Hii ni ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Mimi sitoki nje ya mada ya mashehe zangu ambao wamezungumza na maudhui hii, ndugu zangu katika imani, mtihani ambao Allah tabaraka wa taala alikuwa ametupa, mtihani wa magonjwa kama haya, ambao gonjwa la mlipuko, gonjwa wa corona ni katika mitihani miongoni mwa mitihani ambao Allah alikuwa ametupa mtihani huo. Lakini sisi jukumu letu ndugu zangu katika imani ni kama mashehe zangu walivyokuwa wamezungumza. Kwanza, Muislamu anapopata mtihani, jukumu lake la kwanza ni kufanya nini? Kumshukuru Allah kwa mtihani ambao ulikuwa umempata. Lakini afahamu kwamba mtihani wowote ambao Allah alikuwa amempa, isipokuwa Allah anamtakia kheri kutokana na mtihani ule, kama anavyosema Imamu Sha'rawi rahmatullah alayhi, anasema inna Allaha idha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala la yabtalika bi shay'in illa wa bihi khairun lak hatta wa in dhananta bil'aks, kwamba Allah anapokupa mtihani wa aina yoyote, mtihani wa aina yoyote, basi mtihani ule una kheri kwako, hata kama wewe kwa fikra zako za kimaumbile utaona tofauti na uhalisia, lakini kwa masla Allah anayotuumbia sisi kuna masla yaliyokuwa mapana na yaliyokuwa bora. Mfano haya yaliyozungumzwa, maradhi ya corona. Ndugu zangu, wamekufa maswahaba zaidi ya 20 na kitu kwa maradhi ya mlipuko wa corona. Haya yamezungumzwa na mashekhe, mnaelewa. Wakiwepo wale ambao wamebashiriwa pepo kina Abu Ubaida ibn Jarrah. Ndio maana hata katika ikhtilafu za baadhi ya wanazuoni, je, inajuzu kuomba kunuti ya kuondosha maradhi haya? Kwa nini? Kwa sababu mwenye kufa katika maradhi haya ya corona na maradhi ya mlipuko wa aina yote, utaona yana shari fulani, kwa sababu ni maradhi ya mlipuko, maradhi ya kuambukiza. Lakini maneno yenye faraja ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man mata fi ta'un faqad mata fi shahada, mwenye kufa katika ugonjwa wa mlipuko wa maradhi ya mlipuko amekufa katika maradhi ambayo Allah humpa shahada. Sasa angalia thamani ya kifo hicho, utaona kwamba huku ni mtihani, lakini yule ambaye amekubaliana na mtihani ule na Allah akamwafikisha, moyo wake ukawa inakubali kumtegemea Allah, lakini wakati huo huo kapata mtihani huu, ndugu zangu, anapata nini? Shahada. Ndugu zangu, nani ambaye hataki shahada? Bila shaka sote, kwa sababu shahada ndani ya Uislamu huko ziko aina ngapi? Tatu. Kwa hiyo haya wamezungumza mashehe zangu, lakini mimi vile vile nigusie hadithi moja tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kifupi, ndugu zangu. Maana unaweza ukaona sasa hivi karatasi shaka kidogo kidogo. Kwa kifupi, ndugu zangu katika imani, Allah ameshatuambia ndani ya Qur'an, ma asaba min musibatin fabima kasabat aydikum, mitihani yote ambayo yenye kutokea, mabala, fitna, kadha wa kadha wa kadha, haya yote hutokana na sababu ya mikono yenu nyinyi wenyewe. Nyinyi ndio sababu ya kupelekea mitihani hiyo. Na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar ibn Khattab iliyopokelewa na Imam Ibn Majah na ni iko katika kitabu cha Silsila ya hadithi sahiha li Imam Albani rahmatullah alayhi, anasema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ma'shara almuhajirina khamsun idha ibtulitu bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun, enyi mkusanyiko wa muhajirin, mambo matano yakidhihiri katika mgongo wa ardhi, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala awakinge na mtihani huo, yasije yakadiriki na nyinyi mko hai. Katika haya mambo matano Mtume anawaambia masahaba kana kwamba yani ndio mazingira ya uhalisia wa maisha yangu na maisha yako hivi sasa tunavyoishi. Haya mambo matano ndio balaa ambalo Allah akatupa mitihani kupitia haya mambo matano, na ndio sababu kubwa ya maradhi ya mlipuko, maradhi yaliyokuwa yenye kuenea katika jamii.
Sababu utakuta kwamba ile mikono yetu Allah katupitishia mitihani kupitia huko. Khamsun idha btulitu bihin wa a'udhu billahi an tudrikuhun. Akasema lam tadhharu alfahishatun fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja' allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Subhanallah, lam tadhharu alfahishatun fi qaumin qattu, hayatodhihiri machafu katika jamii, katika mujtamaa kabisa, hata yu'linu biha, ile zina, liwatu, shirki, kadha wa kadha wa kadha, machafu yote hayo yakidhihiri katika mujtamaa, hata yu'linu biha, mpaka wao wakayatangaza, uchafu ule ukatangazwa, ukawa ni kitu cha kawaida katika jamii. Ikitokea hivyo, ndugu zangu, Mtume anasema Allah atawapelekeni maradhi ya mlipuko, maradhi ya kuambukiza, maradhi ambayo ni sehemu ya adhabu. Maradhi hayo ambayo hayakuwa katika kaumu zilizokuwa zimepita, maradhi ambayo yenye maumivu yaliyokuwa makali. Leo tukiwaambia wazee wetu waliopita miaka 20 iliyopita, waliofariki 30 nyuma, ugonjwa wa UTI ulikuwepo, uric acid ilikuwepo, na kadhalika ilikuwepo. Jazakallahu khaira. Yalikuwepo hayo? Hayakuwepo. Lakini sababu kubwa ni nini? Sababu kubwa leo, angalia kwenye matelevision, ukifungua ndugu zangu, kama umekaa na baba yako, mama yako, angalia yale matangazo yanavyokuja kwenye vyombo vya habari, kwa sababu imeonekana ni jambo la kawaida. Leo ukisafiri kwenye mabasi haya, miziki inayopigwa mule, ndugu zangu, kutoka Mwanza kwenda Dar es Salaam, hata mashehe hawa unaweza kukaa hivi hutaki kusikia mziki haramu kadha kadha, lakini unaweza ukashangaa mdundo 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 mpaka mwenyewe shekhe unaanza kumwenyewe hutaki, lakini nafsi yani kweli sio kweli ndugu zangu? Hata ukifika muhimu ndugu zangu, angalia mafiesta hayo, si manini, watoto wa Kiislamu form 4 form 5 wakifika kule wanajazana kama hapa CCM Kirumba, wapi kwenye mawanja usiku kucha, asubuhi ni makondo, ndio haya mazingira yaliokuwepo. Uchafu unaonekana jambo la kawaida na jamii inashabikia na kadha wa kadha wa kadha. Haya yote ndugu zangu ni moja katika sababu ya adhabu ya Allah katika mujtamaa. Sasa sisi jukumu letu kutegemea Allah, lakini naakhudhu al-asbab, tunachukua sababu ya kuepuka adhabu ya Allah. Abdullah ibn Mas'ud anasema zinaa peke yake ikidhihiri katika jamii, ila Allah anaita adhabu gharka. Kama sio dua ya Mtume ndugu zangu, tulikuwa sisi tushaondoka. Kwa nini? Dua ya Mtume kwamba Allah aunusuru umma huu usio kaangamizwa kama umma zilizokuwa zimepita. La muhimu ndugu zangu, kwanza nitoe shukrani tu kama kiongozi mkuu wa msikiti kwamba jamani, hili lilofanyika leo lisiishie kwenye mashehe, tusiishie kwenye istikbali ya Ramadhani. Hili liwe ni program endelevu, wallahi lina natija nzuri kwa watu. Ndugu zangu, raha sio raha, kheri sio kheri. Kwa sababu Ibn Qayyim al-Jawzi alayhi rahmatullah anasema inna shari'ata muhammadiyya hiya ghidha al-qulub, yani sheria qala Allah qala Rasul ndio chakula cha nyoyo. Famata iftaqadat al-qulub ghidhaaha sarat al-qulub maridha, nyoyo zinapokosa chakula chake basi nyoyo zinakuwa zina ugonjwa, kama vile mili inapokosa matunda, inapokosa beliani, chapati, nini, mili zinadhoofika, na nyoyo vile vile inahitaji chakula chake. Chakula chake nini? Kwanza, hata kama isingepita kalima, hawa mashekhe waliokaa hapa kila mmoja asalamu alaykum, salamu alaykum, salamu alaykum, peke yake ni kheri kubwa katika umma huu. Kwa hiyo inshallah niwashukuru ndugu zangu katika imani, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala azidi kunawirisha nyuso hizi na siatie mapenzi baina yetu. Asalamu alaykum.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.